Yes, alright kabisa, ngedaza nkisimba nyikane mza kung'ata na kupoleza. Wanasema handsome boy so na matunsu la wasemeni. Sula la mapenzi nimehapa ni kwenye muda huu, yes kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV ndio channel namba 1 ya umbea hapa town bwana. Yes, watu wanauliza mzee wa Vyede vipi? Mimi nasema ni Golden Yente kabisa. Leo bwana namkamata Mama Dangote, Mama Simba, Mama Diamond Platnumz. Bwana wa Diamond Platnumz bwana aonyesha vibweka baada ya kuwa kwenye swimming, amebebwa na mpenzi wake ama akiwa kabebwa na baba Dangote, au niseme chibaba wa Dangote kabisa. Kuna kitu kimoja ambacho Tanzania wakijui. Mapenzi ya Tanzania sisi tumezoea kwamba kuna umri ukifikia lazima kuna level tufanye kwamba tunaonyesha kama sisi ni watu wazima. Yaani hatuwezi kuonyesha miili yetu kwa watoto wadogo. Tukizungumza Mama Dangote ni mama mmoja hivi ambaye kaenda heji, yani ni mama mmoja ambaye tayari ni mtu mzima. Pia ana watoto wakubwa ambao wanamwangalia. Licha ya watoto kuna wajukuu pia wanamwangalia. Je, nikuulize swali shabiki yangu. Kwa umri uliokuwa Mama Dangote niliwazi anapendeza kivaa kipensi na singlet, tena anapiga picha na posti kwenye Instagram. No, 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 no. Kwangu mimi sioni kama inakuwa vyede, kwa sababu kitu kimoja, maisha haya bwana, tunapenda tupate mama mmoja, mama romantic, mama mmoja mwenye heshima yake. Lakini kwa mtu mzima kama Mama Dangote kuvaa kipensi, kubebwa na bwana yake ama na mpenzi wake, maana sema sio mume bwana, bwana yake kwenye swimming akiwa amevalia kipensi na singlet kwa umri wake, sio vyede kabisa. Bora angefanya hivi, angekuwa anafanya huko alafu aposti. Unaposti Instagram. Yes, sijajua ndugu yangu Diamond Platnumz ana moyo kiasi gani. Mimi siwezi kubali mama yangu afika utu uzima kama ule anapiga maji akiwa na kipensi. Ukweli dhahiri shaili. Bora afanye alafu ikiwa the way aposti Instagram, aposti Twitter, aposti popote. Lakini kwa uonekano wake bi mkubwa kwa kuvaa kipensi na kuposti Instagram, na hata kama ndio star, no, no, no. Hata kama ile mzee sijui hujazeeka sana. Kwa umri wa Diamond Platnumz mamake hawezekani kufanya vibweka kama hivi. Na inavyofanya hivi manake anadhihirisha kwamba kuna heshima fulani hivi anaipoteza kwa familia yake. Mama umevaa kipensi, utamshauri nini mjukuu? Utamshauri nini mwanao? Huna cha kumshauri, watatavaa vipensi zaidi ya hivyo, kwa sababu we mama umeanzisha kuvaa vinguo ambavyo haviko romantic, vinguo vya ajabu ajabu. Yaani kwa utu uzima wako Mama Dangote, mashavu washaanza kuchuma kunde, huwezi kuvaa kipensi the way. Afu Tanzania tulikuwa tunakuangalia kama mama ambaye, unajua tunataka tuangalie mama ambaye anatutengenezea picha nzuri kwa Tanzania. Yes, Mama Dangote ni mama ambaye wa superstar. Watu wengi wanakuangalia kwa jicho la tatu, la nne, la tano na la sita. Lakini leo umevaa kipensi, alafu umebebwa juu na mpenzi wako, alafu babu, babu, okay, no, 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 no. Alafu ukaangalia eti awala. Why? Mama Dangote unaenda wapi wewe? Superstar mwanao mama. Wewe ni mama tu. Hebu ishi kwenye maisha yako, ishi maisha ya Kitanzania ambayo Tanzania tunataka tuishi. So unaishi maisha ambayo the way yanakuwa yanaharibu future yako, yanaharibu thamani yako kama mama. Tunakuamini, tunakuheshimu, tunakurespect. Mama wa superstar mkubwa na Diamond Platnumz. Pia una wajukuu sasa wanne, wajukuu wanaongelea bibi yao. Umevaa kipensi, una baby, bibi ana baby. Why? Umri ushakimbia, yani ukubali matokeo. Hebu acha ujana, ingia kwenye heshima, yani respect, nitengeneze heshima kwamba mimi nahitaji nitengeneze heshima, respect, kwamba Watanzania wakiniangalia wanaangalia kama Mama Dangote ambaye ina heshima yangu na adabu yangu. Pia ukiangalia the way Tanzania nzima na kuangalia kama Mama Dangote kafanya hichi, Dangote kafanya hichi. Kwa umri uliokuwa nao mama, sio wa kufanya vitu kama hivyo, vituko kama hivyo, visanga kama hivyo, kuvaa vipelo, si kuvaa nene hivyo, wanavaa vijana ambao the way wanataka kuonekana. Pia mashavu yao ya kuchuma kunde, lakini mama mashavu yako yamechuma kunde, ngozi ishasinyaa, unavaa kipensi, tumbo lishashikana, ishatoka watoto kibao. Mwisho wa siku unataka kuonyesha nini jamii? Ya unazingua, yani ukweli kwamba bibi mkubwa hapo kazingua, ameteleza. Yani kuvaa kipensi Bi mkubwa kwa umri kama wake Mama Dangote, no no no, kwangu mimi sijafagilia, yani mimi kwangu mimi no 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 no. Okay, twende kwenye habari kamili. Mama Dangote avaa kipenzi na kuonyesha uba lake zito kabisa, na mpenzi wake akiwa ni alikuwa waligombana kidogo hapo nyuma the way, sasa hivi wamerudiana, penzi limekuwa zito, penzi limekuwa shamsham, penzi limekuwa no kabisa. Na mashamshamu wao wameonyesha mimi kubwa kwa kavaa kipenzi, ukabebwa na bibi wake mwenyewe kifuani. Yani sijajua jamani kama ndo mapenzi yako hivi. Sijangaa kapata pesa pale. Wewe mwanangu kupiga mpunga, Mama Dangote na mpunga. Ya, sijajua mwanangu, nahisi kama mwenye kupiga mpunga hivi. Kwa sababu kwa level mlofikia watu wazima nyinyi, inabidi muweke respect kwamba wajukuu wanawatazama, watoto wanatazama. Pia ukiacha wajukuu na sisi ambao tunajifunza vitu kutoka kwenu, inabidi tujifunze vitu vingi sana kutoka kwenu, kwa sababu hakuna kitu kingine zaidi ya heshima na adabu ambayo tunajifunza kwako wewe Mama Dangote. Heshima na adabu tujifunze kwako wewe mzee wangu ambaye unanisikiliza time hii, ambao tuseme Baba Simba, Baba Diamond Platnumz. Okay, Diamond Platnumz ni mtu mzima ambao sasa hivi anatazama mama yake anafanya kitu kama hichi alafu anafurahia. Ili kama mimi kwa Diamond Platnumz siwezi kufurahia mamangu avae kipenzi. Mamangu sio mzee sana wala mfikii Mama Dangote, lakini hawezi kuvaa kipenzi. Akaposti. Hata kama anaogelea hawezi kuvaa kipenzi mbele ya wajukuu. Yaani ukweli kabisa. Sio kupiga picha, kuvaa kipenzi tu kwenye swimming hawezi, kwa sababu anaheshimu thamani yake kama mama. Sasa Mama Dangote why? Star ama ndo utandawazi wa kipumbavu? Yaani so ni utandawazi wa kijinga. No, usema utandawazi ni utandawazi ambao wa Afrika tujazoea utandawazi kama huu ambao tunaonesha. Afrika ni kwamba wazee ndio watu wa kwanza kutengeneza heshima kwa watoto, waangalie heshima yao na adabu, wajifunze kwa wazee. Mzee anajifunza kwa anakuwa na hekima na heshima na adabu. Hasa mzee akitoa hekima na heshima na adabu, unataka mjukuu aigize nini kwako? Unataka kijana ambaye anakuangalia aigize nini kutoka kwako? Umevaa kipensi, umevaa kinjungu, umevaa kisinglendi, unataka mjukuu aseme nini hapo? Mjukuu sitavaa atatembea tauchi. Why? Unafundisha nini wajukuu zako Mama Dangote? Umefeli, umefeli kabisa. Yes, kuna mimi nalopoka naongea sana afu nabwabwaja sana fresh, lakini mimi naona kitu ambacho moyoni mwangu kinaniuma, kidipend kinanitesa kwamba sijapenda Mama Dangote kuvaa kipensi. Ukweli dhahiri shairi kwamba amerong, japo kwenye mapenzi yake, sio mapenzi yamenoga, mapenzi sio nini, lakini ukweli sijapenda. Washabiki yangu, je, umependa Mama Dangote kuvaa kipensi? Kwa umri aliokuwa nao yeye, anapaswa kuvaa kipensi? Wajukuu zake wanageni kutoka kwake. Pia Diamond Platnumz wakwe zake wanamwangalia mama kavaa kipensi, wako watavaa nini? Yes, mimi dazi Simba nyikana naweza kwenda kupoleza handsome boss mtoto msema sema mapenzi mimi hapa ni kwa yao. Mimi sasa some boy kabisa, sina mashaka sina mzee wa swaga hapa Dar es Salaam. Wanasemaga sauti nzito, sauti laza sana. Mzee wa cheko na dharau kabisa.